Karibu ndugu mtazamaji wa TBC1 katika kipindi cha Tanzania Mpya, kipindi ambacho dhima yake ni kukuelimisha ndugu mtazamaji juu ya dhana pana ya uzalendo. Kipindi hiki pia kinatumika kuweza kuhamasisha uzalendo wa taifa hili, uzalendo ambao kwa hakika ulipandikizwa mbegu kutoka katika enzi za viongozi mbalimbali wa kijadi wa taifa hili. Kwa mfano Chief Songea ambaye aliongoza vita vya Majimaji, lakini vile vile Mtemi Mirambo, lakini vile vile alikuwepo Mtemi Mtwa Mkwawa. Wote hawa waliweza kupanda mbegu ya uzalendo, uzalendo ambao baadaye chama cha TANU kikipigania uhuru wa nchi hii kilizidi katika kuimarisha uzalendo huo na kuhamasisha. Na mwaka 1961 wakati tulipopata uhuru chini ya uongozi wa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, basi uzalendo ukazidi kuhamasishwa na 1967 ndani ya Azimio la Arusha ukaweza kutamkwa na kuimarishwa zaidi. Mtazamaji wa TBC1, tuko katika serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na mzalendo nambari 1 Rais John Pombe Magufuli akisaidiwa na mzalendo namba 2 makamu rais Mama Samia Suluhu Hassan, lakini vile vile mzalendo nambari 3 Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Nini ambacho tunakwenda kukuletea katika siku ya leo? Kama unavyofahamu, tumekuwa tukuletea mfululizo wa vipindi kadha wa kadha juu ya utekelezaji wa mradi kabambe wa kufua umeme katika mto Rufiji, umeme wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Hydro Power Project. Mradi huu ambao unakwenda kugharimu takribani dola za Kimarekani bilioni 2.9 ambazo ni sawasawa na shilingi za Kitanzania trilioni 6.558, ambayo hii ukienda katika thamani za kiuchumi, thamani za kifedha ni takribani 1/3 ya bajeti ya serikali nzima ya Tanzania katika hii miaka toka serikali ya awamu ya tano ilipoingia madarakani. Mtazamaji wa TBC, nataka niweze kuzungumza na wewe mambo mawili kabla sijamkaribisha mgeni wangu hapa, uweze kufahamu ni kwa namna gani kwa hakika mradi huu si kwamba unaipeleka Tanzania katika malengo ya kujitegemea, lakini pia inathibitisha uzalendo usioyumba wa serikali ya awamu ya tano. Unapotekeleza mradi wa trilioni 6.558 ambao ni sawasawa na 1/3 ya bajeti ya nchi nzima, mtazamaji wa TBC, Mtanzania na mzalendo, si jambo rahisi na unaweza ukakwama njiani. Kukuthibitishia ni uzalendo wa namna gani ambao umefanyika na serikali ya awamu ya tano, ni kurudishe miaka ya mwanzoni ya uhuru wa taifa hili mwaka 1961 mpaka 67. Kati ya 61 mpaka 67 serikali ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere iliweza kutekeleza awamu mbili za miaka mitatu na mitano ya maendeleo, na ilikuwa ni katika mpango wa pili wa maendeleo wa taifa hili ndipo Mwalimu alipoamua kulihamisha taifa hili kutoka katika taifa ambalo linauza na kuzalisha malighafi na kwenda katika sekta ya viwanda. Lakini asingeweza kufanya hivyo bila ya kujenga mtambo wa kufua umeme wa maji katika eneo la Kidatu. Asingeweza kufanya hivyo bila ya kujenga mtambo wa kufua umeme wa bei rahisi wa maji katika eneo la Hale mkoani Tanga. Asingeweza kufanya hivyo bila kutekeleza mradi kama huo katika eneo la Pangani. Yote hii unaweza ukaona umuhimu kwanza wa umeme, lakini pili umeme wa maji ndicho ambacho serikali ya awamu ya tano chini ya mzalendo nambari 1 Rais John Pombe Magufuli inatekeleza. Ni mradi ambao kwa hakika unakwenda kuipeleka Tanzania katika kiwango tofauti cha kihistoria, cha kiuchumi, lakini vile vile cha kizalendo. Na kwa taarifa yako, huu ndio mradi wa kwanza toka Tanzania imepata uhuru kutekeleza mradi kabambe kama huu. Haiwezekani kutekeleza mradi kama huu bila ya kuweka mbele maslahi ya taifa na ukaacha ubinafsi. Mtazamaji wa TBC1, baada ya maelezo mafupi hayo ya utangulizi uweze kupata picha, sasa nakuletea hapa mzalendo mahiri kabisa, mmoja wa wazalendo muhimu sana ambaye kwa hakika utafurahi kumtazama, utafurahi kumtambua, lakini utafurahi atakachokwenda kukuambia, kukuthibitishia yeye kwanza kusimama kwenye nafasi hiyo si kwa bahati mbaya, yeye na wazalendo wenzake, kwa sababu mradi kwa hakika majembe ambao utakuletea hapa, wazalendo ambao utakuletea hapa, wewe mwenyewe utashiba. Huyu si mwingine bali ni mhandisi Robert Kabudi. Yeye katika nafasi yake kwenye kutekeleza mradi, yeye ndio msimamizi wa mkataba wa ujenzi wa mradi huu. Nachotaka kusema, kama ni football, basi yeye ni kiungo mchezeshaji. Akilala yeye, defense inakufa, forward inakufa. Mtazamaji wa TBC1, nimkaribishe sasa hapa mhandisi Kabudi ili kwanza aweze kukwambia mpaka ameweza kukabidhiwa majukumu muhimu, yeye ni nani. Alafu baadaye tutakwenda akueleze huu mradi ambao kitaalamu unajulikana kwamba ni Turnkey Project, EPC, kwa maana ya Engineering, Procurement and construction, vinafanywa kwa wakati mmoja na kwa mtu mmoja akisimamiwa na macho ya wataalamu wengine ambao ni mabingwa. Mhandisi Robert Kabudi, habari za Julius Nyerere Hydro Power Project?
Ni njema sana, habari za matumaini.
Nzuri nzuri sana.
Ndiyo,
Watazamaji hapa wa TBC, kwa hakika nimewatayarisha nikiwaambia kwamba ninawaletea jabali la kihandisi, jabali ambalo limeshiba uzalendo. Kabla hatujaenda ukawaeleza hii EPC ni nini, huu mradi umuhimu wake ni nini, kwanza wangefurahi kama wakakutambua katika Tanzania hii, wewe ni nani, umezaliwa wapi, umesoma wapi, umetembea nchi gani, umesimamia miradi gani ya kihandisi kama hii?
asante sana. Hilo nitaliendea kwa haraka. Kwa kawaida inatakiwa tuanze na shukurani, lakini kwa sababu umeniomba kwanza nijitambulishe, nafikiri nitaanza na hilo, halafu nije nizitoe hizo shukurani. Mimi ni Mtanzania, tena mzalendo, nimezaliwa Tanzania. Na niende kwa haraka sana ya kwamba unapomtamka mwenye jina la mradi huu, mimi ni kati ambao watu ambao wanawiwa sana na shukurani kwake. Nimesoma chuo kikuu cha Dar es Salaam, nimesoma chuo cha ufundi Arusha bure kwa mipango mizuri ya wakati wa Mwalimu. Baada ya hapo nilianza kazi hapa Tanzania, nimefanya kazi na makampuni ya IPP maeneo ya Mikocheni, nikaondoka nikaenda Breweries katika muda mfupi. Baada ya hapo nilikwenda kusoma muda mfupi sana Ulaya. Nilipotoka huko nikawa nimeteremkia kusini mwa Afrika. Kusini mwa Afrika niteremka katika nchi ya Botswana, na wakati huo ndio kulikuwa hasa Botswana imefumuka kwa wanafanya ujenzi. Pesa ya almasi ilikuwa ikifanya kazi. Palikuwa na ujenzi mkubwa sana. Kwa hiyo nilikaa Botswana kwa takriban miaka 8, lakini haraka haraka pia nikapitia Afrika Kusini kwa miezi michache mwaka 2005, kwa sababu wakati huo ndio walikuwa wanajiandaa kujenga miradi mikubwa sana ya kombe la dunia. Na baada ya hapo nilikuwa nimepanda Mashariki ya Kati. Nilitemka Dubai ambako nimedumu kwa miaka 11 katika Mashariki ya Kati pale, na nimefanya kazi Dubai, nimefanya kazi Qatar, nimefanya kazi katika muda mfupi Saudi Arabia, na pia nimefanya kazi katika muda mfupi Oman. Nikiwa ndani ya Dubai nimesimamia miradi mikubwa sana, lakini moja ya mradi ambao huenda unaogusa Watanzania wengi ni uwanja wa ndege wa Dubai, ambapo ni nyumba ya ndege kubwa kabisa duniani A380, wanaita ni Jumbo. Ule mradi mimi nilikuwa ni project manager kama msimamizi, na nilisimama nilifanya ule, na ni mradi mkubwa ambao nitaulinganisha na huu kidogo, kwa sababu thamani yake ilikuwa ni dola za Kimarekani bilioni 9, bilioni 3, samahani, bilioni 3.5. Wakati nikiangalia haraka kwa hesabu za mradi wetu huu ni bilioni 2.95. Lakini nilisimamia miradi mingine Dubai. Mmojawapo ulikuwa ni kusogeza bahari na kutengeneza bandari kwa ajili ya majahazi ili yaweze kusaidia nchi nyinginezo hayo majahazi yalikuwa yanapita. Ule mradi ulikuwa na thamani ya shilingi bilioni not shilingi, ilikuwa ni dola za Kimarekani bilioni 1.9. Lakini pia nilisimamia mradi mmoja wa kifahari sana huko katika mji mkuu wa Falme za Kiarabu ambao ni Abu Dhabi. Ni hospitali moja kubwa sana, wenyewe wanaita ni 7 star, ambayo nilikuwa na thamani ya kama dola 684. Kwa hiyo ukiangalia kwa swali la kwanza ambalo umeanza kuzungumzia sasa, unaona kwamba Mwalimu Nyerere kwa viwango vya mataifa tunasimama wapi? Ikiwa Dubai watu wote wanaenda kule kama ndio hija, lakini kumbe wana miradi ambayo sisi tunawazidi na hata mkubwa tupo. Kwa hiyo kwa ramani za kidunia moja kwa moja naendelea dunia kwamba tumeshaingia tayari kwa huu mradi.
So dakta, mtazamaji wa TBC1, nilitaka upate kwanza foundation ya uzalendo wa mhandisi Kabudi, kama ameweza kusimamia Dubai project ya dola bilioni 3.5. Sasa unaweza ukaona ni kwa sababu gani kwenye mradi huu yeye ni kiungo mchezeshaji. Kwa hakika ameiva. Asante sana mhandisi Kabudi kwa maelezo hayo. Kwa hakika mimi mwenyewe nimewiwa sana kwa hakika nilipokukuta katika project, lakini kubwa zaidi mimi nimefurahi sana kufanya mahojiano na wewe kwa sababu unakwenda kuwapa Watanzania elimu muhimu sana waweze kujitambua kwamba hawapo katika nchi kwa bahati mbaya, wala hawajapata serikali ya awamu ya tano kwa kubahatisha, bali ni kwa mpango wa Mungu na kwa makusudi ya Mungu, na kule tunakotarajia kwenda tutafika na tumekwisha karibia. Kwa manufaa ya watazamaji wetu, mhandisi, sasa hebu anza kuwaelezea watazamaji wetu huu mradi kwanza ni wa aina gani, kwa kuwa umekwisha simamia miradi mingi ya kimataifa. Hebu uelezee kwanza aina ya huu mradi kimataifa na katika standard za kihandisi unaweza ukaupa hadhi gani, unaweza ukauelezea namna gani?
Hapo kwanza nianze kutoa shukurani. Utakumbuka kwamba wakati nimeanza kujitambulisha nilisema kwamba hii itarudi baadaye, na shukurani zangu nitaziweka katika mafungu mawili na moja litakuja baadaye. Kwanza kabisa lazima nimshukuru Mwenyezi Mungu Rahim. Mimi ni binadamu, ni kiumbe wake, kwa hiyo namshukuru sana sana. Lakini pia naamini yanayotokea duniani Mungu hupitishia kwa binadamu. Kwa hiyo sio kosa kama tukiwashukuru hao wa binadamu ambao tunaamini ya kwamba Mungu amepitishia wema wake huu au ndoto yake hii kwa hao binadamu.
Na huyu naye mshukuru ni Rais wa Jamhuri ya Muungano Daktari John Pombe Magufuli, namshukuru sana kwa sababu haya yote yanayotokea tutakumbuka hotuba yake wakati akifungua bunge hili ambalo linaelekea kuvunjwa hivi karibuni Novemba mwaka 2015. Alizungumzia Tanzania ya viwanda, alizungumzia masuala ya malighafi kutoka ndani, alizungumzia kutoa ajira, alizungumzia lakini kitakachozalishwa kizalishwe kitumike humu ndani. Kwa wakati ule nafikiri wengi hawakumuelewa. Ungeweza kuona kwamba anatamka tu, lakini kwa mradi huu sasa hili vibe unaliona. Kwa sababu kama ni vibe kweli ni vibe limeteremka kwenye huu mradi hata kwa namba ambazo nimeziweka hapo. Kwa hiyo shukrani nilipenda niweke. Lakini pia ningependa niwashukuru wako watu ambao wameufanyia haki huu mradi. Na hii niseme ya kwamba nimtaje ndugu yetu Lutengano Haonga, vita amevipigana, safari yake imekamilika, lakini tusimsahau kwenye huu mradi. Yeye na Mzee Kasori, mimi nifahamu kwa mara ya kwanza waliutambulisha sana huu mradi. Kwa hiyo tuseme ya kwamba mwisho kabisa jina lake Bwana libarikiwe, hicho naweza kusema, lakini tutamkumbuka sana kwenye huu mradi. Kwa hiyo ni watu ambao tutawashukuru sana. Lakini pia watu ambao tutawashukuru sana ni kwamba nafasi yangu mimi huku ni msimamizi wa mkataba. Sasa wengi watakuwa wanashangaa ya kwamba sasa mkataba tena mhandisi inakuwaje? Nafikiri ndio swali linajieleza. Kwa hiyo nielekee upande huo ili labda wananchi wanaweza wakaelewa, lakini bado tutaelezea umuhimu wa huu mkataba. Sasa kwa Watanzania tumezoea mengi. Unapozungumzia mkataba, neno ambalo linatisha sana. Mkataba wa kifisadi, mkataba mibovu na maneno mengi yalikuwa yakitembea. Lakini kubainisha mkataba kwenda huko mara nyingi sana huwa ni misingi yake ni nini? Misingi yake ni nini? Sasa niseme kwamba mkataba ulioenda kutengeneza mradi huu ni mkataba wa kizalendo, ni mkataba maridhawa, ni mkataba mzuri sana, kwa sababu misingi yake ya dhati ilielekeza moja kwa moja ya kwamba iende ikajenge uchumi wa Tanzania. Kwa hiyo imeelekezwa ndani ya vifungu vya mkataba ya kwamba mradi huu uende ukajenge uchumi wa Tanzania. Kwa hiyo unaposimamia huu mkataba hupati shida ya kwamba iko moja kwa moja na vifungu vyote vilivyofuata vinakuongoza kwenda kusimamia uchumi wa Tanzania, kujenga uchumi wa Tanzania. Ndani ya huu mkataba labda pia niseme moja, pia umetunza historia. Historia ya mradi huu tangu ulivyoanza hadi ulivyo leo. Lakini sio hivyo, katika kutunza historia pia umetuwekea hazina azizi. Kuna watu ambao nitapenda niwataje hapa walioshiriki kutengeneza huu mkataba, mimi nimeurithi. Na wengi unaona kwamba wanasema hivyo kwamba mkataba uliourithi kutoka na matatizo utaenda na matatizo. Lakini kwa Watanzania wenzangu niwaambie kwamba huu mkataba ni mzuri, ni ukazalendo kwa wale waliotengeneza. Ilikuwa ni timu ya wenzetu 21, ikiwa na secretary 16, kati ya hao wajumbe walikuwa ni watano. Sasa kwa haraka sana, labda kwa faida ya nchi hii, muwatambue hao wajumbe ambao ni hazina azizi ya nchi hii. Kwani walichokifanya ndio hicho tulichokirithi leo. Tunaye mhandisi Daktari Leonard Chamuriho, yeye ni katibu mkuu, ndiye aliyekuwa mwenyekiti wa kikao. Tunaye mhandisi Leonard Masanja ambaye yeye ni naibu katibu mkuu. Lakini tunaye mhandisi Patrick Mfugale, mzee wetu, yeye ni chief executive. Tunaye mhandisi Daktari Tito Mwinuka, huyo ni wanne. Lakini pia tulikuwa na mhandisi ambaye ni John Msobi Mageni, yeye tuko kwenye timu ya TEKU, tuko naye, lakini ni hao. Na walikuwepo wengine 16 ambao kwa niaba yao nimeomba niwataje hao watano, lakini hii ni hazina. Sasa maana ya mkataba huu unapofungua unayakuta haya majina. Maana yake ni nini? Daima ndo nasema nini kinaifundisha nchi au nini tukitunze, ya kwamba unapokuwa na watu ambao unaelewa ni hazina, una nafasi ya kwenda kuwauliza, una nafasi ya kujifunza na Watanzania wengine watambue. Kwa hiyo ndani ya mkataba huu tunayo hazina hata ya majina ya watu. Kwa hilo ni jambo moja ambalo kwanza mkataba huu umeweka misingi miwili, misingi mizuri kwa ajili ya kujenga uchumi wa Tanzania, lakini pia hazina ya historia ya wale walioufanya na hata nyuma ulikotoka tangu miaka ya 70 unayakuta kwenye huu mkataba.
Swadakta kabisa. Sasa twende kwenye hii EPC. Ni kitu cha namna gani ambacho wewe sasa ndio msimamizi mkuu wa kutafsiri kipengele kwa kipengele?
EPC inatokana na maneno ya Kiingereza ambayo ni Engineering, Procurement and Construction, lakini au wengine wanaziita turnkey. Hizi zinaingiliana hapa na pale, lakini maana fupi ya miradi ya namna hii ni kwamba kwenye miradi mikubwa unakuwa huna nafasi ya kumpa mtu kipengele kwa kipengele, ya kwamba naomba hilo shati lako sasa kifungo hiki kitakuwa bei gani, uzi huu utakuwa bei gani. Kwenye miradi mikubwa huna hiyo nafasi. Kwa hiyo unamkabidhi jukumu la kupa kitu kinachofanya kazi. Ni kwamba unamkabidhi kwamba naomba shati lililokamilika kama la nani. Kwa hiyo inakuwa kwamba ni vizuri kabisa unamweka pale, lakini haina maana kwamba wewe unakuwa huna watu wako wanaoijua vile. Inapendeza zaidi ya kwamba timu zote mbili, ya kwamba anayekuja kukujengea na wewe unayejengewa, mnakuwa na timu za wahandisi. Kwa hiyo ina maana kwamba ni wahandisi waliobobea wako pande zote mbili.
Sasa wakiwa wanashindana na kubadilishana na kujenga kilicho kizuri zaidi. Kwa hiyo ni mkataba mzuri ambacho tunaweza kupata kitu kizuri zaidi, kwa sababu tuna watu wetu wanaoelewa, wanaoelezea kwamba nini kinachotakiwa, na tuna watu ambao wao wenyewe wana teknolojia yao. Kwa sababu uzuri wa EPC, kuna mazingira ambayo unaingia mtu ana ile teknolojia, mfano simu. Ukitaka leo hii Samsung utapata muda sana kuieleza, na wakati mwingine katika kuomba Samsung mwenyewe mtengenezaji, kwa sababu anafanya utafiti kuuza na kila kitu, anaweza kukupa kitu cha faida zaidi kuliko kile ambacho ulikitegemea. Kwa hiyo hii ndio EPC ambayo tunaijenga.
Swadakta kabisa. Sasa twende kwenye jukumu lako msingi. Wewe ukiwa msimamizi wa mkataba, nini hasa majukumu yako ya siku hadi siku?
Aha. Majukumu ya siku hadi siku ni vigumu kwenda kuyaelezea, lakini labda nitaenda kwa ujumla kwa lugha nyepesi ili watu waelewe. Watu wanaposikia mkataba, ambayo ni kweli mkataba ni kabrasha, liko kabatini, ukitaka kuliacha utaliacha, lakini ili usimamie inabidi utafsiri, na ili utafsiri ni vizuri zaidi ukatafsiriwa ukaingia kwenye nyoyo. Sasa labda nichukue nafasi hii kuwaelezea Watanzania kwamba tafsiri nataka kwenda kutafsiri mkataba huu niende ili waingie kwenye nyoyo, na sio tu nisome kwenye vitabu, baada hapo nitawaacha, kwa sababu hata mwanamuziki Lucky Dube alisema kwamba kitu kama kijaingia moyoni kitabakia kwenye makabati. Kwa hiyo na mimi nasema mkataba huu kama sitauelezea kwa Watanzania vile ilivyo, utabakia kwenye makabati. Sasa kama nilivyoelezea, kwanza umetunza historia, lakini sasa tuanze kutafsiri angalau vichache vilivyopo. Cha kwanza ambacho nakisimamia na labda sasa nikitafsiri katika utekelezaji wake ni thamani ya huu mradi. Thamani ya huu mradi umeitamka, umelinganisha na bajeti, na mimi nilivyoanza mwanzoni nimeielezea ya kwamba kwa viwango vya kimataifa inafikia wapi, lakini pia inatufikisha sisi wapi. Ni kwamba baada ya kumaliza mradi huu tumeingia kwenye medani za kimataifa, na watakaofanya katika thamani ya mradi huu basi ni kwamba hata ule wasifu wako unaposimama. Mimi leo hii nilikuwa nasimama, labda ulitaka kunadi kwa Dubai, lakini mimi nasema najinadi zaidi kwa Mwalimu Nyerere kuliko hata Dubai nilikoishi, kwa sababu katika hizo namba nilizozitaja leo niko nyumbani, nachezea uwanja wa nyumbani, lakini hizo namba ni kubwa. Kwa hiyo mimi na Tanzania tumeingia kwenye medani za kimataifa. Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa ambalo tunasimamia ni thamani ya huu mradi. Kwa hiyo ile thamani tunaiingiza duniani, ndio. Sasa baada ya hapo niseme ya kwamba pia katika miradi mikubwa kama hii ambayo pia iko kwenye huu mkataba na kwa sheria za nchi, huwa kuna miradi ya jamii ambayo inatokana na thamani hii. Thamani ya mradi huu ni kubwa. Niwape tena kongole wenzetu waliojadiliana kuleta huu mradi, kwa sababu kwa kawaida huwa ni 3% ya mradi, ya thamani ya mradi ndio inatolewa katika miradi ya kijamii. Kwa mradi huu bahati tunayo, kama kuna nidhamu ambayo tunaenda nayo, mradi huu ni 4%. Kwa hiyo tuna 1% ya ziada. Sasa ukichukua tu kwa hesabu za haraka trilioni 6, bilioni 658, milioni 579, laki 983, 500 na senti 28, ukaipeleka kwa 4%, hizo ni takriban bilioni 262 na kuendelea huko mbele. Kwa hiyo ni hela ambazo ni nyingi sana. Sasa nini inayotokea miradi mingineyo? Kwa kweli niseme tu ya kwamba kwa usimamizi mzuri, kwa misingi mizuri iliyojengwa kwa huu mradi mama, hata miradi inayofuata ya kijamii itakwenda hivyo hivyo. Na labda nisitamke leo, lakini hivi karibuni Watanzania wakae mkao wa kusikia ni kwamba huu mradi utakuwa na miradi mingine miwili mizuri tu mikubwa. Kwa hiyo itakuwa ni 3 katika 1. Hiyo ndio thamani ya huu mradi.
Mtazamaji wa TBC1, nina imani unafuatilia ipasavyo kipindi cha Tanzania Mpya ambacho kimerekodiwa kutoka katika eneo la ujenzi wa mradi wa kufua umeme wa maji katika Mto Rufiji, mradi wa Julius Nyerere Hydro Power Project. Unamfuatilia hapa Mhandisi Kabudi namna ambavyo akikuelezea sifa za kipekee kabisa za uzalendo, lakini sifa za utaalamu wa hali ya juu katika utekelezaji wa huu mradi. Mtazamaji wa TBC1, nataka uendelee kupata uhondo zaidi na zaidi ili uelewe kwamba Baba wa Taifa miaka ya 60 wakati akibuni mradi huu, miaka ya 70 wakati akibuni mradi huu, kwa hakika alikuwa ana maono ya mbali sana, na kutokana na maono yake na kutokana na uzalendo wake unaweza ukaona toka miaka ya 70 mpaka tunapoongea leo miaka ya 20 na 20, takriban miaka 40 imepita, takriban miaka 50 imepita, lakini manufaa yake bado yako mpaka siku ya leo. Utaendelea kupata taarifa nzuri zaidi, utaendelea kupata undani wa mradi huu kupitia Mhandisi Kabudi, lakini pia vipindi vingine ambavyo vinafuata. Mhandisi, tuendelee na mahojiano. Nataka sasa twende kwenye kipengele cha huu mradi unakwenda kuinufaisha vipi Tanzania na unakwenda kuiweka Tanzania kwenye ramani gani kwenye sekta ya nishati duniani?
Aha. Nafasi ya haraka ni kwamba utakuwa ni mradi wa 4 kwa ukubwa barani Afrika Lakini kwa kanda yetu ndio utakuwa mradi ambao ni mkubwa kabisa, na ndoto za mradi huu kama alivyokuwa amezianza Mwalimu Nyerere huko nyuma, ni kwamba hata Afrika, ya kwamba kama mkumbuka kwamba miradi mikubwa hasa hasa kwenye mto Kongo, wana mradi mkubwa sana kule ambao haujajengwa, lakini walikuwa na uwezo wa kujenga, ambao ni mradi wa Inga. Na Mwalimu baada ya kuacha urais alikwenda kule, nakumbuka kabisa nikiona kwamba anafanya kule mahojiano, akiwa anasukuma kwamba ijengwe ili iweze kutoa umeme wa Afrika nzima. Kwa hiyo ni mradi wa nne kwa nafasi ya ukubwa katika bara la Afrika, lakini pia kuna moja ambalo katika medani za kimataifa litatusogeza, labda nilizungumzie, ya kwamba muda wa kujenga huu mradi, wengi wamesikia ya kwamba tangu mradi kuanza mpaka kuja kumaliza ni kwamba umepewa miezi 42. Lakini katika hii miezi 42, miezi 6 ya kwanza ilikuwa ni miezi ya maandalizi, unakuwa na miezi 36 ya kuijenga. Kwa hiyo ni mradi ambao ni lazima hakika uwe na mipango iliyokuwa mizuri. Mipango iliyokuwa mizuri. Kwa hiyo ile nidhamu ya kwenda kuujenga kwa kutoka katika miaka 3 ni mipango iliyokuwa mizuri. Na labda tu niweke bayana ya kwamba ninaposimamia huu mradi kama nilivyosema, nakutana na haya na yale, ya kwamba hata kwenye kutekeleza wako wale ambao wana nia ya kugeuka kuwa jiwe. Wengi wanakuja na mifano ya kwamba hapana, mradi kama huu katika miaka 3 hauwezekaniki. Nchi fulani walijenga miaka 5. Na hata kwenye mjengo fulani niliwahi kulisikia mmoja akiwa anabisha sana, akiwa anaelekeza na kaburabasa ya miaka ile kwamba ilijengwa miaka mingapi, nyie mtaweza lini? Lakini labda niseme hivi ya kwamba miaka 3 wengi wanaofikiria kwamba haitawezekana, inawezekana. Na hilo sisi sasa kwenye medani za kimataifa ni kwamba itatuwekea nidhamu. Tutakuwa na kitu ambacho tukikiweza tunaweza tukakifanya. Na mengine mazuri tu tunayo ambayo hatuyaoni, watu hawatambui. Barabara zetu hapo nyuma tulikuwa tunajenga kwa muda mrefu sana, lakini tulikuja tukagundua mbinu, sasa tufanyeje? Wengine wanasema wakandarasi wawili watatu, nyingi ya hizi barabara tumezijenga katika muda mfupi. Lakini wengi wanasahau ya kwamba nchi hii ilianza katika muda mfupi wa kujenga kitu tangu tunapata uhuru. Mwalimu akiwa kijana mdogo sana, mwezi wa 5 mwaka 61 alipochaguliwa kwamba ndiye atakayekuwa waziri mkuu, alisema ya kwamba sitakubali kuanza na nchi ambayo haina chuo kikuu, kwa sababu katika Afrika Mashariki ni sisi tulikuwa hatuna. Kwa hiyo Mwalimu alitoa maagizo mpaka kufikia Oktoba chuo kikuu kimeshaanza, na kilianza Oktoba, wanafunzi 14 wako wasiokuja. Leo hicho cha Dar es Salaam ni mbuyu. Kwa hiyo kwa Tanzania haitakuwa mara ya kwanza. Na labda niseme pia, wakati nausimamia huu mradi, mipango ya mradi huu iko vizuri, kwani ndani ya mradi huu kila tambo ni hatua. Every step is a milestone. Tumeweka vizuri kabisa ya kwamba nini kifanyike, nini kiende hadi kije kikamilike. Tulisema lini mradi utaanza, tulisema lini ujenzi utaanza ambayo ilikuwa tarehe 15 mwezi wa 6. Tumesema sasa ni lini tutachepusha maji ambayo itakuwa ni mwezi Juni mwaka huu. Tumesema ni lini tutazuia bwawa ambayo ni pending ambayo itakuwa tarehe 20 na tarehe 15 Novemba mwaka 21, na mwisho tutakuja kutoa umeme. Kwa hiyo unaziona ziko zote hizo hatua nne. Sasa kwa ile nidhamu pia itatupeleka huko ya kwamba tutatambua kwamba huu mradi kweli hauwezekaniki. Lakini jingine ambalo liko linaungana na hilo ni nidhamu ya kulipa. Na nidhamu ya kulipa inatokana na nidhamu ya kupata hela. Huu mradi ninavyozungumzia tangu umeanza, kwa sababu ninausimamia, tumelipa certificate 6 ambazo ni takriban trilioni 1 bilioni 233. Lakini huyu tulikuwa tumempa malipo ya awali ambayo ni advance payment ambayo anarudisha taratibu. Kwa hiyo hela ambayo ameshaichukua mpaka sasa iko kwake ni trilioni 1 takriban bilioni 200 kama na 86 ambazo anazo yeye. Na katika certificate zote 6 hatujapitisha hata moja. Na pote ninaposema kwamba nina raha na huu mradi kwamba kila ukiuliza hela ipo analipwa. Na sasa ninaamini maneno ambayo mwenye nchi yake namba 1 aliyasema siku anaanzisha huu mradi, alisema hata kesho waje wachukue. Na kweli hata mimi naona kwamba hata kesho waje wachukue. Kwa hiyo unaiona hiyo nidhamu ya kwamba mnaweza kukusanya, mnaweza kulipa. Hilo ni kubwa sana.
Mtazamaji wa TBC1, kwa hakika mimi natabasamu kwa raha sana, kwa sababu hata mimi ya hotuba ya mzalendo nambari 1 ninakumbuka alivyoisema. Alisema hivi, hizo bilioni 2.9 hata kama kesho wanataka kuchukua, mradi wafanye kazi yetu na wachukue, zipo, hatubabaishi. Tunachokisema ndicho tunachokifanya. Na maneno ya mhandisi hapa Kabudi, kwa hakika umeweza kuyasikia bayana kabisa. Mhandisi Kabudi, tukiendelea na kipindi hiki, nataka nikurejeshe kidogo katika moja ya mafundisho makubwa kabisa ambayo yanathibitisha uzalendo wa baba taifa, lakini si uzalendo tu, lakini uongozi ambao ni wenye ukakamavu kwamba akiamua kwamba tunakwenda kama taifa basi tunakwenda, na ndio staili ambayo mzalendo nambari 1 ameichukua. Umesema kwamba 61 baba wa taifa akiwa na miaka 34 anapewa uwaziri mkuu wa taifa hili, kijana mdogo sana 34 years, lakini akachukua majukumu na akasema nchi hii haina chuo kikuu, ninataka chuo kikuu. Nataka uwarejeshe Watanzania ambao wengi ni vijana leo. Chuo kikuu ambacho leo tunakiona kama mbuyu pale mlimani Dar es Salaam kilianzia wapi? Eneo lile la Mnazi Mmoja.
Ni eneo la Lumumba Mnazi Mmoja.
Wakiwa wanafunzi 14, na mmoja wapo tukikumbuka ni mama ambaye baadaye alikuja akafanya kazi serikalini, Julie Manning, ndio alikuwa wanafunzi wa kwanza. Mzee wetu Warioba yeye alikuwa ni bachi ya tatu. Na katika wale walikuwa wamechaguliwa wanafunzi 21, 14 ndio walienda, 7 walikataa kwa sababu waliamua kwenda Makerere, kwa sababu ilikuwa haiingii akilini, unaenda chuo hakina jengo, chuo hakina maktaba, na wakati walikuwa wanne, kwa sababu nafikiri walikuwa ni wahadhiri wawili, afisa mpango mmoja na mmoja alikuwa ni kama, walikuwa kama wanne hivi, walikuwa ni wachache sana walivyoanza hiyo Oktoba, lakini ndio mbuyu wa leo.
Safi kabisa. Kwa hiyo inawezekana, lakini kinachotakiwa ni uongozi thabiti.
Ndio, ndio,
Nakushukuru sana. Sasa tuende katika eneo jingine juu ya mradi huu wa Julius Nyerere Hydro Power Project. Nilikuwa nataka tuone ninyi kama Watanzania pale, wewe uko upande wa TECU ambao ni wahandisi washauri na wasimamiaji wa mradi pamoja na mhandisi Kamhabwa, ndio timu yenu ya majabali pale.
ndio, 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 ndio.
Nataka sasa tuende katika manufaa ya mradi huu kwa taifa letu katika kujenga kada ya wataalamu wazalendo ambao wanauelewa na maarifa ya usimamizi wa mradi huu, lakini pia uendeshaji wa mradi huu. Mpaka sasa hivi nadhani kuna wataalamu kiasi gani ambao katika mradi huo, lakini mpaka mradi unakamilika tutakuwa tumepata manufaa ya namna gani, kwanza katika kuzalisha kada ya wataalamu ambao wanajiamini, lakini vile vile kada ya wataalamu ambao ni wazalendo.
Labda niliweke hivi, ni kweli TECU kwa faida ya mtazamaji, hii ni TANROADS Engineering Consulting Unit. Ni kitengo ambacho kimeanzishwa na TANROADS pale chini ya mhandisi mahiri mzee wetu Patrick Mfugale. Nitatamani sana kwamba kuna siku mwenyewe mzungumze naye mjue ana ndoto gani, lakini mimi kwa wepesi wangu na niseme kwa ujinga wangu namuona kwamba yule mzee ana ndoto kubwa sana na kuna makubwa sana atakayoitendea hii nchi kwa hili wazo lake ambalo lipo tu na lenyewe limeanza kama mbuyu, lakini baadaye litakuwa, kwa sababu TECU kama ilivyo inatupelekea sura kama hii. Nilisema mwanzoni ya kwamba mkataba huu una hata historia. Umetaja majina, lakini umetaja tangu tulivyoanza nani walikuja kufanya utafiti wa mradi huu. Tulianza na wa Norway, walikuja na kampuni zao mbili, wakaja wa Brazili walikuja na kampuni yao, walikuja wa China mpaka 2014, lakini 2017 tukasema hapana. Sasa mzee Mfugale wakati amesema kitengo na amepewa hili jukumu, yeye alichokifanya ni kwamba TECU kwanza nikwambie ni kama timu ya taifa. Yaani mtu yote mahiri kama ilivyo timu ya taifa, unatamani kuchezea timu yako na una nafasi ya kuchezea timu yako. Hilo ndio alilofanya. Sasa ninavyoitazama ya kwamba mwanzoni wakati TECU inaanza, wanaanza kwenye huu mradi ni kwamba ni kama mtoto aliyezaliwa unamwekea pumzi kidogo. Walikuja wenzetu wa Ethiopia ambao wamefanya hilo hatua hiyo wamepiga. Wana shirika lao la serikali ambalo linasimamia miradi yao yote na inakwenda vizuri. Kwa hiyo walikuja kama vile kutupa pumzi kidogo kwamba tuanze. Lakini baada ya pale mzee Mfugale alikaa vizuri, ameunda timu yake na aliweza kuchukua huku na kule mashirika mbalimbali kutoka pale ndani aliyokuwa nao na hata mtaani. Mimi binafsi baada ya kuwa nimerejea naweza kusema kwamba nilikuwa mtaani. Kwa hiyo kwa lugha wengine nilikuwa chokora. Sasa lakini chokora leo hii huko kwenye huu mradi. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ni timu ya taifa. Kwa hiyo hilo ni swala la kwanza. Sasa nikitazama TECU, unachoona kinachofanyika kwenye ushauri elekezi ni kwamba tusishangae ya kwamba hata kesho ikawa TECU ikaenda kutengeneza ndege. Ndio nasema kwamba nisimsemee mzee Mfugale anachokifikiria, lakini kesho sije kushangaa kwamba likapewa jukumu la kutengeneza ndege, TECU akaingia. Kwa sababu si mradi tu huu, hata lile daraja la Ubungo la juu TECU ndiye mshauri msimamizi. Sasa unaweza kuona kwamba ile sura inakwenda wapi. Kwa hiyo ndio lilopo. Lakini la pili pia ambalo naliona, tulikuwa na hilo na tusahau huko nyuma wakati mwalimu yupo. TANESCO hao wenyewe wamewahi kujenga miradi kama hii. Mtera, Kihansi, Pangani na miradi kama huu. Mwalimu alikuwa na mambo yake ambayo hata leo tusiyasahau. Kwa sababu kwanza alikuwa na mtindo mmoja ambao hata mimi niliuona. Alikuwa akianza miradi kama hii, alikuwa anatoa watu wengine nje. Kwa hiyo wanakwenda nje kwenda kusoma. Nakumbuka sana hata viwanda vyake vya nguo vya Mbeya wakati anavijenga, mimi wakati nilikuwa namaliza darasa la 12 na bahati nilikuwa nimefanikiwa kwenda Technical College. Wenzetu ambao pao walikuwa makwama walichukuliwa wakaenda Ujerumani. Kwa hiyo walikwenda kujifunza kazi, wakati viwanda vinakwisha nao wanarudi kuja kufanya kazi. Kwa hiyo huyo ndio alikuwa mwalimu aliyekuwepo. TANESCO pia walikuwa nayo ya kwamba mbali ya kusomesha, ilikuwa hii miradi inavyojengwa ni kwamba walikuwa wanachukua vijana, halafu hao vijana ni kwamba wanaweka chini ama ya mkandarasi ama chini ya mshauri elekezi. Kwa hiyo ni kwamba wanakuwa wanajifunza kazi ya mikono. Sasa mimi naisema, ndio maana nasema thamani ya huu mradi ni nafasi azizi. Kwa sababu hapa nyuma tumezungumzia kwamba elimu yetu iliumba. Mimi labda nikumbuke kwamba wakati nimeenda chuo cha ufundi ni kwamba katika siku 6 za wiki ilikuwa siku 3 tuko karakana. Siku 3 ndio tunasoma. Lakini tuliona hata tulipoingia chuo kikuu, hata tulipokuja duniani kwamba unapopewa kazi ya mkono unaifanya.
Sasa unajiuliza leo hii hawa vijana ya kwamba anapokaa masaa 3 kwa wiki kweli atakuja kuja kulifanya? Lakini si hilo tu, ni kwamba ilikuwa atakwenda kufanyia wapi? Viwanda havikuwepo. Lakini sasa kama nilivyosema, vibe ndio hili, vijana waje, nafasi ndio hii. Kwa hiyo chuo ndio hiki ambacho atasoma, atakuja, atajifunza. Kwa hiyo kwa ule muendelezo wa sisi kwenda, naweza kusema ya kwamba kwa ushauri elekezi naona kabisa nafasi kwamba tunapenda itakuwa nafasi ya pekee, lakini pia kwa utozi na uwanagenzi wa vijana wetu, nafasi pia tunayo kwa ajili ya huu mradi.
Asante sana Mhandisi Kabudi. Mtazamaji wa TBC1, ni kuhakikishie wewe baada ya kuwa umemsikia Mhandisi Kabudi hapa akieleza kwamba kuna haja ya kumpata Mhandisi Patrick Mfugale ambaye ni mtendaji mkuu wa wakala wa barabara nchini TANROADS. Na mimi bila ya kusita ushauri wa mzee wangu huyu, lakini ushauri pia wa mtaalamu mahiri kabisa katika sekta ya uhandisi, ninalipokea hilo, na kupitia kipindi hiki, kupitia kipaza sauti hiki, ninakusihi Mhandisi Mfugale, nitakutafuta, nitakufuata uweze kutuambia wazo la TECU lilianzia wapi, lakini mpaka sasa TECU unayoiona, malengo ambayo ulikuwa umekusudia yanatimia, na kama yanatimia, unadhani TECU hii inakwenda mpaka wapi? Nikueleze ndugu yangu na mzalendo Mfugale, kwa hakika wewe ni mzalendo mahiri kabisa wa taifa hili. Wewe unalipa taifa hili sifa na kiburi cha kitaifa cha ziada, kwa sababu tungekuwa tunaendelea kutegemea washauri wa miradi mpaka lini? Lakini ulipofika mahala pa kusema kwamba utengeneze TECU ndani ya TANROADS, lakini si kwa ajili ya miradi ya TANROADS tu, sasa umeweza kuisajili katika ERB kama kampuni, taasisi inayojisimamia kuweza kusimamia miradi mingine. Unaweza ukaona kwamba ni kwa namna gani ambavyo ulikuwa unaona mbali, lakini pia ni kwa namna gani ambavyo umekwenda kuokoa mapesa mabilioni mengi tu ya taifa hili. TBC1 kupitia Tanzania Mpya itakufikia, na usisite kutupokea na uweze kuwaeleza Watanzania hii TECU inaelekea wapi, hii TECU inalenga nini, na TECU hii inakwenda kulinufaisha taifa hili kwa kiasi gani. Tuendelee na kipindi chetu Mhandisi Kabudi, ambapo tunaongelea nafasi ya usimamizi wa mkataba huu wa kutekeleza mradi wa bilioni dola 2.9 ambao kwa hakika unasema kwamba kwanza ni turnkey, lakini ni mega project. Labda sasa twende katika level za kimataifa au katika level za kimkoa, kwa maana ya kwamba ya East, Southern and Central Africa. Huu mradi unakwenda kuwa namba ngapi? Ni unakwenda kusukuma maendeleo kwa kiasi gani? Kwa sababu mradi huu unapokwenda kukamilika, ukiongeza zile megawatt ambazo tayari tunazo kwenye grid ya taifa na hizi 2115, takriban tunakwenda kuwa na megawatt 6000 au 5 kasoro 6000, kitu kama hicho. Unadhani sasa kama taifa hili tunasimamaje katika eneo la pool ya power katika Eastern, Southern and Central Africa?
Kama nilivyosema, huu mradi ni wa nne kwa bara la Afrika, lakini ni wa kwanza kwa Afrika Mashariki na Kati. Kwa sisi tutakuwa sasa tumekuwa wakubwa, lakini pia kwa dunia unapozungumzia haya mabwawa inaingia katika rekodi ya mabwawa 70. Na bwawa kubwa au mradi mkubwa ambao unatoa umeme huko China. Baada ya hapo kuna mradi mwingine huko Venezuela, huko na Brazil ambao inaendelea na inatoa umeme mkubwa sana. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba tunasimama kivipi. Lakini kuna juhudi za kimsingi kabisa za kuingia si tu kwenye gridi ya taifa, lakini kwenye gridi hata niseme labda ya Afrika. Kuna juhudi ambazo zinaendelea za nguvu kabisa kwamba angalau tuweze kuuza umeme nje, lakini pia tuweze kununua. Kwa hiyo huko tunakokwenda mbeleni kwamba itakuwa ni ushindani. Tunaweza kuwa na miundombinu ambayo pia unaweza kutumia miundombinu. Kwa hiyo kama umeme wako uko juu, ni kwamba hata umeme wa Kenya unapita kwako kwenda labda Mozambiki. Kwa hiyo maelezo mengi yamezungumzwa kwamba maji ndio yanayotoa umeme wa bei nafuu. Kwa hiyo moja, sisi tutakuwa na umeme ambao ni mwingi, lakini pia utakuwa na bei nafuu. Kwa hiyo tuna nafasi kubwa sana ya kukaa kwenye soko la dunia katika nafasi zote hizo mbili. Nafasi yetu kama tulivyo kijiografia kwamba tutakuwa katikati kwa miundombinu, lakini pia nafasi yetu kutoa huo umeme.
Yeah, twende sasa katika eneo moja muhimu sana ya utekelezaji wa huu mradi. Wewe ukiwa msimamizi wa utekelezaji wa huu mradi, unaweza ukawaeleza nini Watanzania kwamba tuko katika hatua gani? Je, tuko katika ile ramani anasema schedule? Kama schedule nasema hiki kikamilike mwezi fulani tarehe fulani, je, ndivyo tunavyokwenda na au kuna shida aina yoyote? Na kama tunakwenda katika zile vipande vinne vya mkataba, kwa maana ya intake, water intake, kwa maana ya powerhouse, kwa maana ya main dam, kwa maana ya switchyard, tumesimamaje hapa? Kwa sababu hii ni 2020, mkataba ni 20 by 2023 iwe imekamilika. Tumesimamaje mpaka sasa hivi? Mkandarasi ana perform kama inavyotakiwa au kuna tashwishi bado?
Mkataba unakwenda vizuri.
Tuko takriban kama asilimia 12 tulivyosema mpaka sasa, na hatuko mbali, ilitakiwa twende kwenye hizo asilimia kama 12 13. Na kinachojitokeza ni kwamba hakuna shaka mpaka sasa hivi huwa ni hali ya kawaida unapojenga mradi ya kwamba huwa kuna kipindi unakuwa uko nyuma kidogo na unakuwa na sababu, lakini kuna kipindi ambacho unakwenda kasi zaidi. Na hata ndani ya huu mkataba haya maelezo yalikuwepo, tulitambua kabisa ya kwamba kuna kipindi cha mvua, kwa hiyo unasimama, ni kama ujenzi wa barabara. Kwa hiyo ukiangalia kwamba hata kwenye mkataba ulitambua kabisa kwamba vipindi vya mvua tutakuwa tunapungua, vipindi vya kawaida ambapo maji yamepungua, mnakwenda kwa spidi ambayo inatakiwa. Kwa hiyo tuko ndani ya muda. Kuna tofauti kidogo ambayo ina maelezo ya kwamba ni kwa ajili ya hii mvua, lakini kuna mahali ambapo unaweza kwamba hali ya mvua ikipungua basi tutarudi ya kwamba tuendelee na ile hali ambayo ilikuwa tuende nao. Lakini mpaka saa hizi hakuna kitu ambacho naweza kusema kwamba kinatupa tashwishwi, kwa sababu kubwa anachosema ni kwamba uwezo wa kulipa upo na tumekuwa tukilipa. Na kizuri zaidi labda niseme ya kwamba mwanzoni tulipoanza, labda hili na lenyewe ni vizuri Watanzania wakaelewa ya kwamba mkandarasi alikuwa anaweka mambo yake sawa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo labda tulikuwa na sisi tunahoji naye anahoji ili aviweke sawa kabla ya kuweka utaratibu wa malipo. Kwa hiyo ilipita miezi michache ambayo nitoe ni siri ya ndani, lakini walianza hata kuuliza, lakini hivi kweli mbona kama naona mnachelewa chelewa, hizi hela zipo? Na tulikuwa tunawathibitisha kwamba hela ipo, ni tuweke karatasi sawa, fanyeni kazi zenu nzuri. Wakati malipo yameendelea, nao wametambua. Sasa hizi lugha wanayokuja nayo ni kwamba da, tungejua tungekuwa tumeenda kasi kuliko hii. Kwa hiyo kinachoonekana ni kwamba sasa umepata ile hali, mtu analipwa, na maneno haya yametamkwa na mzalendo namba moja ya kwamba asiyefanya kazi asile. Kwa hiyo na sisi ndio ujumbe tunaowapa, fanyeni kazi, hela ipo. Kwa hiyo hii inakupa picha kamili ya kwamba hata hali iliyotokeza ni kwamba baada ya mvua watakwenda kwa kasi, kwa sababu nao sasa wamepata imani kwamba hela ipo, kwa sababu certificate 6 haijawahi kuchelewa hata siku moja. Zote sita ni kwamba ukipeleka wamelipwa, ukipeleka wamelipwa. Kwa hiyo hata wao wanalitambua hilo. Kwa hiyo hakuna shaka, hakuna lolote ambalo linaweza kutuzuia mpaka saa hizi ni kwamba mradi unakwenda kama tulivyopanga.
Mtazamaji wa TBC1, kwa manufaa yako labda ni kuelimisha kidogo kuhusu elimu ya kihandisi ambayo anaiongoza hapa Mhandisi Kabudi. Unapoambiwa kwamba certificate 6, certificate zote ambazo ameweza kuraise zimelipwa. Inawezekana ukashindwa kuelewa, labda unafahamu certificate ni ya elimu ya kiwango fulani au certificate ni ya jambo fulani. Katika lugha ya kihandisi, certificate ni kama uthibitisho kwamba katika ile kazi ambayo umepewa imekamilika. Unatakiwa uje na certificate. Certificate ni amna aina ya maelezo ambayo inaonyesha kwamba katika kazi mlionipa ambayo ni 1% mpaka 15 nimeikamilisha. Mlisema niweze kutengeneza labda matanuri matatu. Mlisema kwamba niweze kuchoronga miamba ya mawe katika eneo labda kwa mfano left bank ya mto Rufiji. Labda mlikuwa mmeniambia kwamba niwe nimefanya mambo kadha wa kadha. Sasa yale yote ukiyatekeleza, una document unasema kwamba haya yote nimetekeleza. Unaenda kwa mwenye fedha, kwa mteja wako, unaambia kazi mlionituma kwa kipengele A nimekamilisha. Sasa Mhandisi Kabudi hapa na wenzake wanakaa wanaangalia, je, katika kile walichokubaliana kweli umetekeleza? Wanatiki, wanatiki, wanatiki. Hiyo ndio inaitwa certificate, na wao wanachukua wanampelekea ofisa anayehusika sasa, kama ni katika TANESCO au ni katika Wizara ya Nishati, kusema kwamba sisi tuko ni wataalamu, tumethibitisha kwamba JV Arab Contractors pamoja na El Sawidi Electrical wametekeleza kinachotakiwa. Sasa tunapoongea hapa katika kipindi hiki, mpaka sasa JV Contractors wameweza kutengeneza ripoti kama hizo 6 zenye zaidi ya thamani ya shilingi za Tanzania trilioni 1, takribani bilioni 250, 200 au 300, kitu kama hicho, na zote zimelipwa. Kwa taarifa yako, moja kati ya migogoro ya utekelezaji wa miradi mikubwa kama hii ni pale mteja anapopelekewa certificate alafu anasema kwamba subiri kidogo, naweka mambo yangu vizuri. Huyu mkandarasi kesha tumia muda wake, kesha tumia rasilimali zake, amekamilisha la kwake. Wewe unamwambiaje uweke mambo yako sawa? Ina maana uliingia kwenye huu mradi uko hujajitayarisha. Ndo hayo ambayo Mhandisi Kabudi anakuambia kwamba mwanzoni JV Arab Contractors pamoja na El Sawidi Electrical zote za Egypt ni kama vile alikuwa anaona kwamba mbona kama vitu haviendi na nini na nini, lakini baadaye mambo yakaenda. Sasa kila walipoweka ripoti nini, certificate inalipwa, mpaka wanasema lo, tungetambua kumbe kuanzia pale point 1 tungeenda kwa spidi ya umeme. Lakini hiyo ndio Tanzania chini ya mzalendo nambari 1 Rais John Pombe Magufuli, ambaye mimi wewe anatupa fahari, tunajifaharisha popote tunapotembea, tunajivunia uongozi wake, kiumbe huyu wa Mungu ambaye kwa hakika hajashushwa kwa bahati mbaya, ameshushwa kwa makusudi na makusudi ya Mungu yanakwenda kutimia. Mtazamaji wa TBC1, Hususan kipindi cha Tanzania Mpya. Unaendelea kufuatilia kipindi hiki ambacho kimerekodiwa moja kwa moja kutoka katika Julius Nyerere Hydro Power Project, mradi ambao nakukumbusha ni kwamba Tanzania toka imepata uhuru mwaka 1961 haijawahi kutekeleza mradi kabambe kama huu. Tunautekeleza chini ya serikali ya awamu ya tano. Mhandisi Kabudi, twende sasa tunapokaribia ukingoni mwa kipindi chetu, lakini bado tuendelee kuwapa elimu watazamaji wetu juu ya utekelezaji wa mradi huu. JV Arab Contractors ambaye huyu ni mtu wa Civil Works, lakini El Sawid Electrical ambaye ni mtu yeye wa kazi za electrical. Hawa wameungana, wametengeneza joint venture outfit, wamekuja hapa wamebid, tumewapa hii kazi. Wewe kwa uelewa wako na kwa namna ambavyo umeweza kukatisha mataifa kadha wa kadha, ukianzia na Botswana, ukienda South Africa, ukienda Ulaya, ukienda pale katika Mashariki ya Kati, mpaka ukaweza kusimamia uwanja wa ndege ambao una hosti A380 Jumbo Jet, ambalo ni ndege kwa hakika likishuka hapo unaweza kudhania kwamba labda kuna mzinga umeshushwa. Nataka sasa tuwape elimu wa Tanzania, kwa sababu umesema huu mradi kwanza unakwenda kututambulisha Tanzania kwamba tunaweza kitaaluma, kifedha na kwa kila namna. Unadhani siri kubwa ya hawa Waarabu mpaka wamemudu kufanya miradi kama hii, na sisi tunatakiwa tufanye nini kesho na kesho kutwa? Tusiwaite hawa, bali tuwe na uwezo wa ndani wa kuweza kutekeleza miradi kama hii. Hebu achambue kwanza JV Contractors kwa maana ya Arab Contractors pamoja na El Sawid wakoje? Kwa nini imekuwaje wao wamemudu wakati wanatoka Egypt, kaskazini mwa Afrika? Sio kwamba ni wazungu, labda siri ambayo imewafanya wao wamudu mpaka sasa wanatekeleza mradi. Na sisi kama taifa, unadhani tunaelekea sasa kesho na kesho kutwa ndani ya serikali ya awamu ya tano tuwe na JV ya kizalendo ya hapa?
Asante. Mwanzoni nilisema ya kwamba mkataba ukiubakiza ubakie kabla la kabatini, utabakia kuwa kabla la kabatini. Na wengi labda watashangaa nimezungumza katika maneno mepesi sana mkataba. Mwingine angeweka maneno ya kisheria sana kuzungumzia mkataba. Sikutaka kwenda huko. Lakini kwa maana hiyo kwamba ni utoe kutoka kabatini, ni ulete, ni utafsiri katika utekelezaji, lakini pia ni utie mioyoni mwa watu, uwe ni mtima ndani ya watu. Sasa siri pekee ambayo wengi wamekuwa na sisi tunakoelekea ambako tunasema kwamba sio kubaya, ni tabia na utamaduni. Tabia na utamaduni ni kitu ambacho kinajengwa. Hata mtoto wa muhunzi ni muhunzi, mtoto wa mchungaji ni mchungaji, mtoto wa mcheza mpira ni mcheza mpira. Kwa hiyo tabia ni kitu ambacho kinajengwa. Hapa katikati hatakuwa labda na miradi kama hii, tulipotea tukaacha viwanda, utatoaje mtoto wa muhunzi? Lakini kwa mradi kama huu nilichosema kwamba vibe liko hapa sasa ni tabia. Kwa hiyo katika faida mojawapo au katika jambo ambalo nalisimamia katika mkataba huu ni tabia na utamaduni. Sasa tunakaa katika tabia ya utamaduni wa kihandisi, tabia ya kufanya kazi. Mambo yote yanayofanyika kama mhandisi ambayo yanaonekana duniani kwenye huu mradi unaona. Tumezungumzia sasa washauri elekezi ni Watanzania. Vijana wetu hawa ni watonzi na wanagenzi. Sasa unategemea baada ya hapo nini? Ameshakuwa mtoto wa muhunzi. Kwa hiyo hatuna wasiwasi kabisa. Na nilikuwa nataka niseme hilo ya kwamba kweli nalizungumza kutoka moyoni ya kwamba tusiwache mradi na taifa hili ukashambuliwa na laumu ya mpumbavu. Sasa huyo mpumbavu naweza nikaanza kuwa mimi. Naomba nijiseme mimi. Naweza nikaja kuwa mpumbavu. Na upumbavu unakuwaje? Unakuwa na laumu ya kwamba mradi huu umetoka, baada ya hapa hakuna kilichoendelea, tunajilaumu ya kwamba hawa vijana wa siku hizi, tulikuwa wapi? Hiyo ni laumu ya mpumbavu. Na hii itakuwa kati ya mimi na wewe, tunaliona hili leo. Kwa hiyo kwa nguvu zote pia ndio jukumu langu mojawapo. Wanasema kwamba unasimamia mkataba, lakini katika kusimamia mkataba huu ni kwamba naangalia kwa nguvu zote ya kwamba baada ya mkataba huu basi kama ni shughuli zote za ushauri elekezi Tanzania tunao. Kama ni shughuli zote za kujenga tumeona wanachofanya kwamba na sisi tunaweza. Kama wanaungana vipi na sisi tumeona wanaungana vipi. Lakini si hivyo tu, bado tuweze hata kutoka ya kwamba kama makampuni ya Kichina yanakuja yanaweka tenda zao hapa kutaka kandarasi, sisi tunashindwa nini? Na ninaamini kabisa kwa mfano kama Teku, baada ya mradi huu wenye thamani kama huu duniani na Afrika, ukitokea mradi wa umeme mdogo mdogo katika nchi za Kiafrika, basi watakuja kumfuata mzalendo wetu namba moja, ya kwamba watu wako walifanya kazi uniletee. Kwa hilo ndio naloliona, hilo ndio naliomba, na nafikiri pia hilo ndio nilikuwa naliona kwa mzee wetu Mfugale. Utaongea naye utajua labda ni hilo nakosea, labda ni vipi, lakini unaweza kwamba baada ya hapo huenda tutamke wazi ya kwamba huu ndio mradi wa mwisho ambao tulinyanyasika hata kutafuta wa Ethiopia, hata tukatafuta hao kuja kutujengea. Baada ya mradi huu iwe sasa ni basi tunasimama wenyewe, na tunaweza. Ni nidhamu tu kujenga utamaduni, twendeni, tunaweza. Na pia labda niweke moja, kwa sisi nchi za Kiafrika, nitolee mfano mpira wa miguu.
Wengi wa wachezaji sio tu wa mpira wa miguu, michezo mingi sana wa Afrika ni wazuri wanapokuwa wenyewe, lakini tulikuwa tunashindwa management, kwamba una wachezaji wazuri wana vipaji, unaita kocha aje wa manage ambaye ametokea nje. Sasa sisi wenyewe tunapotoka nje tunafanya kazi vizuri sana. Watanzania wengi wamepata sifa sana nje. Labda tu ndio mfano mmoja kwamba nchi ya Botswana ambayo mimi nilipita, kuna kipindi madaktari Botswana wakati ilikuwa na wilaya kama 20 21 kama nitakumbuka vizuri, madaktari 18 walikuwa ni Watanzania. Na nakumbuka kuna mkutano mmoja, kwa sababu wenzetu walikuwepo, katibu mkuu wa kule alikuwa amesomea Kenya, kwa alikuwa anazungumza Kiswahili. Alivyoingia, walivyotaja yale majina akacheka, akasema sasa huu mkutano situongee Kiswahili. Sasa unaweza ukaelewa, na hicho ni chuo kikuu cha Dar es Salaam na vyuo ambavyo vipo. Sasa kama tulikuwa na watu ambao wanaweza wakaenda wakafanya vizuri, kuna tabu gani sisi kwenda? Kwa hiyo ninachosema, tulichokuwa tunakikosa sisi ni utamaduni na tabia. Sasa huu mradi utujengee utamaduni na tabia, na moyoni kabisa tulie, tukwepe laumu ya mpumbavu.
Nakushukuru sana Mhandisi Kabudi, na nitarudi kwako sasa hivi twende katika eneo moja critical sana la mradi huu, lakini vile vile kipindi chetu, lakini maelezo yako hayo uliyoyatoa yamenikuna kidogo, nataka nitoe elimu kwa watazamaji wa TBC1. Mtazamaji wa TBC1, anachokiongea Mhandisi Kabudi hapa kwa hakika ni kinatokana na misingi mizuri ambayo iliwekwa na baba wa taifa. Kwa wale ambao miaka ya 70 na 80 walikuwa wanajitambua, kuna kampuni ikiitwa Mwananchi Engineering Company Limited kwa jina la MECO. Hii ni kampuni ambayo ilikuwa ni mawazo ya moja kwa moja ya baba wa taifa kuona kwamba kazi za kihandisi zinafanywa na kampuni za ndani, na kampuni hii ya MECO kwa hakika ilifanya kazi kubwa sana. Mojawapo soko la Kariakoo ambalo unaliona pale leo limejengwa na kampuni ya MECO. Lakini kama alivyosema Mhandisi Kabudi, ni kama vile palifika mahala pakiingia upepo mbaya, ni kama vile palifika mahala kama vile shetani akatugeuza Tanzania kama vile pango lake, anaweza akatutembeza anavyotaka. Lakini tunamshukuru Mungu tumepata serikali ya kizalendo. Toka imeingia serikali ya awamu ya 5, kwa hakika tunarudi kule kule. Si ajabu sasa kama alivyosema Mhandisi Kabudi kwamba kupitia mradi wa Julius Nyerere Hydro Power Project tutakwenda kupata Mwananchi Engineering mpya ambayo itakwenda kusimamia miradi kama hii, iwe ya barabara, iwe ni ya majengo, iwe ni ya miradi ya kufua umeme wa maji. Kwa sababu ninavyozungumza na wewe hapa, tuna maeneo mengi sana ambayo yana uwezo wa kuzalisha umeme, achilia mbali hapa katika Julius Nyerere Hydroelectric Power. Nitakutajia tu kama maeneo matano muhimu sana ambayo yanaweza kuzalisha umeme mwingi tu na wa bei rahisi. Kwa mfano, kuna hapa Kihansi takribani megawati 300 400 zinaweza zikazalishwa pale, hatujafanya chochote. Lakini vile vile kuna eneo la mto Mpanga katika mkoa wa Njombe, hapo na penyewe kuna umeme mwingi tu ambao hatujaugusa. Lakini vile vile kuna Ruhuji, lakini vile vile kuna Kimakali katika wilaya ya Makete, nako pale kuna mto unaweza ukazalisha, huu mto Kimakali una uwezo wa kuzalisha megawati nyingi tu. Lakini vile vile Ruhuhu, yote haya ni maeneo ambayo hydroelectric power, umeme wa maji unaweza kupatikana. Kwa hiyo si ajabu kesho tukiamua kutekeleza miradi kama hii tukajenga kwa kutumia kampuni ya Mwananchi Engineering mpya, lakini msimamizi wa mradi akiwa ni TECU. Na sasa yale mapinduzi ambayo baba wa taifa aliyakusudia kwa taifa hili, mapinduzi ambayo mzalendo nambari 1 Rais John Pombe Magufuli ameamua kuyafufua na kutembea nayo, yanakwenda kutimia. Tunapoelekea ukingoni mwa kipindi hiki, Mhandisi Kabudi, nataka utembee na watazamaji wetu tusummarize sasa mradi mwenyewe. Kwa mfano, tumetembelea pale katika left bank ya mto na right bank ya mto, ambapo ndio hatua za mwisho au hatua muhimu kabisa za main dam zinaendelea. Lakini pia kuna sehemu ya water intake, lakini vile vile kuna eneo la tunnels pale na maeneo mengine. Labda tu kwa haraka haraka uambie hali ikoje katika main dam, left bank na right bank, hali ikoje katika intake, progress ziko namna gani tunapoelekea katika kuhakikisha mradi huu 2023 unakamilika? Kwa haraka haraka.
Kwa haraka haraka, hali ya mradi inakwenda vizuri, na labda niwahakikishie Watanzania kwamba katika mipango ya kuendea huu mradi kama nilivyosema, tulitambua kwamba mvua itakuwepo, lakini kwa tumechukua hatua. Kwa hiyo tumetangulia hata mbele maeneo mengine ambayo yalikuwa sio ya kuanza sasa, lakini kwa sababu maeneo yale hayadhuriwi na mvua pia tumeanza. Na pia tunaenda tukiwa tunatambua kwamba zile hatua tambo ambazo tukiwa tuziendee moja kwa moja zije zitengeneze hatua. Kwa hiyo kote kuna kwenda vizuri. Na labda tu nitoe mfano mmoja ya kwamba wakati huu mradi umeanza mapema kabisa, ilikuwa huwezi kuvuka ng'ambo ya kushoto kwenda ng'ambo ya kulia, hapakuwa na daraja. Na utaratibu wa kwenda kulijenga lile daraja ulikuwa uanze mwezi Desemba, lakini TECU kwa kukaa ikawa tumemshauri mkandarasi kwamba hapana, utakuwa umetuchelewesha huko. Kwa hiyo kwenye mwezi wa 8 lilitengenezwa daraja moja ambalo lilikuwa liko chini, tulijua kwamba litasombwa na maji, lakini kwanza ilikuwa haraka vifaa vivuke upande wa pili na viende vikafanya kazi. Vifaa vilivuka na Mungu alitujalia.
Ya kwamba wakati tunakamilisha daraja hili jinginelo kama tarehe 21, tarehe 23 mvua ikanyesha ikalisomba lile, lakini wakati huo ilikuwa tayari tumeshavuka. Na kwa sisi tunaosoma ambao tulikuwa nyuma ya historia, mimi ilinikumbusha sana vita ya mwaka 78. Vita ya mwaka 78 wakati tumevamiwa na wakati wanajeshi wetu walivyovuka kwenda kule mtoni. Kwa hiyo wakati nalijenga lile daraja nilikuwa na ule moyo, nilikuwa na ule mtima, spirit ya Mwalimu tulivyojenga na kwamba tunaenda kupiga kule. Kwa hiyo nilikuwa nikilisimamia lile daraja kwamba tuvuke ng'ambo ya pili kwa sababu ndio kwenye uchumi. Na kwa haraka haraka niwachukue Watanzania kwamba hiyo imetusaidia kwamba tumefungua ng'ambo ya pili. Kwa hiyo shughuli zinaendelea ng'ambo ya pili ambazo zingekawia, shughuli zinaendelea ng'ambo ya kushoto ambako kungekawia. Na pia shughuli za mabarabara na kitu zinaendelea. Lakini pia kuna shughuli ambapo kuna kingo. Unajua, labda tuseme hivi, kuna kitu kinaitwa saddle dam. Ni kwamba hili bwawa lilivyo ni kwamba unakuwa ukishazuia maji sasa yanajaa, lakini bado kuna maeneo ambayo haya maji yanaweza kutoroka. Kwa hiyo huwa ni maeneo ambayo unazuia ili yasitoroke, ili uweze kupata ziwa lako. Yanaitwa saddle dam. Sasa kuingia kwenye utaratibu wa hili bwawa ilikuwa iwe ni kitu cha mwisho sana. Lakini kwa kuona hilo ni kwamba tulimwelekeza mkandarasi naye amekubali. Na kama nilichosema yale maneno, asiyefanya kazi na asile, hata yeye akapata sasa kama ni ule utamu wa chakula. Kwa hiyo saizi anakuwa anakimbiza huku na kule, huku na kule. Na kwa sababu sisi wenyewe ni wataalamu, tunakwenda kama tukiwa tunapanga kwamba kushoto kulia, kushoto kulia, utakuja baadaye tukusanye pamoja viende. Na hilo Watanzania wasiwe na wasiwasi, ni jukumu letu. Tumelifanya kote duniani, tumelifanya hapa kwa ufanisi sana. Na mimi niseme nikishukuru sana Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa sababu kote tulikopita Watanzania wote wamesifika sana Botswana, Watanzania wamesifika sana South Africa, Watanzania wamesifika sana Dubai. Sasa ukisikia kwamba leo hii anaweza kama Mtanzania akawa project manager wa lile dude, ni dhahiri ya kwamba kuna kitu ambacho tunacho. Kwa hiyo wawe na imani kabisa, wahandisi wao tuko makini, tutapanga utaratibu mzuri sana, tuende kwa huo muda. Kwa hiyo mradi unakwenda vizuri kwa fanaka kabisa.
Maneno yako ya mwisho ya kizalendo tunapomaliza kipindi hiki kwa watazamaji.
Mimi neno langu la kizalendo ni moja tu, ya kwamba ninamuomba sana Mwenyezi Mungu asituache hadi mwisho wa dahari. Hii ni nyota ambayo imekuja, ni jambo jema, ni heri kwa watu wetu wote. Maneno yote niliyotembea nayo, wengi walitegemea kwamba ningekuja kwa vifungu, lakini kwa sababu mkataba nimeutoa kwenye kabati nikauleta hapa katika kutekeleza, kuingiza moyoni mwa wananchi, mmeelewa thamani ya huu mradi, muda wa kuujenga, washauri elekezi, miradi midogo inayokuja, utamaduni tutakaoujenga. Haya yote niliyozungumza ni kwamba yanaingia mioyoni mwa watu, naona kwamba yanawapa majibu wao. Kwa hiyo Mungu asituache hadi mwisho wa dahari. Tukae tukiona nchi yetu inaingia kwenye medani za kimataifa. Tukae tuone nchi yetu alichotamani yule aliyetangulia, Mwenyezi Mungu amjalie huko aliko, sasa kinatimia. Hayo ndiyo maneno yangu.
Mhandisi Kabudi, ninakushukuru sana, na tunapomaliza kipindi hiki, kwa umuhimu wa mradi huu na kwa umuhimu wa majukumu yako, unapata namba ya mzalendo. Unasajiliwa kuwa mzalendo wa taifa hili ukiwa ni mzalendo namba 202.
Nashukuru sana na naomba ninukuu hiyo 202.
Asante sana. 202.
Asante sana.
Asante sana mwalimu, kwa sababu kwa hakika jukumu unalotekeleza nashindwa kulitamkia hapa, lakini tuwaachie pia watazamaji na wao watahukumu kivyao, kwa sababu saizi ungeweza kuwa Saudi Arabia, saizi ungeweza kuwa Dubai ambako naamini mshahara unaweza ukajaa kwenye pickup, lakini bado umeamua kurudi nyumbani hapa kwa kuwa unajua thamani ya taifa lako, lakini kubwa zaidi umepata imani kwamba serikali iliyoko madarakani ni serikali ambayo inatanguliza maslahi ya Watanzania.
Nashukuru sana.
Hata kama unapata kidogo, lakini kama inatanguliza maslahi ya Watanzania na we Mtanzania ukaamua kurudi. Hongera sana mzalendo namba 202. Nakushukuru sana.
Ninakushukuru na nawashukuru sana Watanzania wenzangu. Asante.
Asante sana, asante sana watazamaji wa TBC.
Asante sana.
Ninaachana sasa na mhandisi Robert Kabudi ambaye kwa hakika umeweza kupata CV yake. Inatisha, lakini inathibitisha kwa hakika ni mtaalamu ambaye ameiva, lakini kubwa zaidi amekupitisha katika majukumu yake ya kila siku. Kwa lugha ya mtaani, huyu ni kiungo mchezeshaji kati ya defense pamoja na forward. Akilala yeye ni kwamba timu yake imefungwa. Kwa hiyo hapa katika maelezo ambayo umeyapata umeweza kuona ni kwa namna gani ambavyo katika mradi huu yeye na wenzake katika TECU kwa hakika wanatekeleza jukumu kubwa sana. Mtazamaji wa TBC1, ninapomaliza kipindi hiki kwa hakika nitakuwa ni mchache wa shukurani sana kama sitaikumbuka production crew ya Tanzania Mpya ambayo kwa hakika imepiga kambi katika mradi wa Julius Nyerere Hydro Power Project, ikiweka historia kwamba hii ndio crew ambayo kwa hakika imekwenda kutengeneza vipindi zaidi ya 10 kwa mara moja, vikikupa sehemu mbalimbali za utekelezaji wa mradi huu. Kwanza kabisa ni Ibrahim Matukuta ambaye yeye ni msimamizi wa vipindi, lakini vile vile ni video editor ambaye ndio anakusanifia picha kama hizo. Lakini pili, wapo hapa wapiga picha wawili mahiri kabisa. Wa kwanza ni Adrian Mlau, Babalao.
Yeye huyu akikaa kwenye kamera pale, kwa hakika unaweza ukapata imani kabisa kwamba kwanza picha ni quality, lakini pasina kumsahau mama lao Amina Hamisi ambaye anapokuwa nyuma ya kamera, kwa hakika mimi hapa nakuwa na imani kabisa kipi ambacho kinafanyika. Lakini pilot wetu Herel Mde ambaye kwa hakika ndiye anaendesha gari yetu ametufikisha salama na hakika ataturejesha salama. Na mwisho kabisa ni mtaalamu wangu wa IT JJ.